Government is set to conduct a security operation to flush out cattle rustlers operating in Ndeiya area, the border between the counties of Kiambu and Kajiado. This follows a security meeting held today to discuss rising tension between two local communities as a result of cattle rustling in the area. KTN Crimes and Investigations reporter Franklin Wala has more.
This ono moto muthesa na itimu. Commissioner, angalia, unafikiria ni mchezo?
Tension remains high in Ndeiya at the border between Kiambu and Kajiado counties due to skirmishes pitting two local communities.
But it is good our leaders have seen.
The issue at hand has been theft of cattle in the area.
Na gari zote zetu zimetoka.
A peace meeting held at the Bomas of Kenya saw leaders resolve to take a decisive action to end the animosity.
Uko na dignity wa governor ako pale, governor mwingine ako pale, county commissioner ako pale, county police commander is there, you have got officers there. And then officer anapanda kwa pikipiki na kukimbia. Sasa mnasema hapa mnashukuru sana vile askari ni wazuri. They showed a lot of restraint and they have run away and left the leaders kwa mataa hapo.
The government now says it will deploy security officers in the area to conduct a major operation targeting cattle rustlers.
Every after one month kutakuwa na askari ambao wanakuja pale, wale wa kutosha wanafanya kazi, wanabadilishwa, wanabadilishwa, lakini wale wa asili watakaa pale. Those police installation ambao ziko pale zitakuwa fully manned, lakini kutakuwa na complement ambayo itakuwa inasaidia hawa askari kufanya kazi.
Eyes are now on local leaders to see whether they will support the security operation.
Mtueleze tutarudisha ng'ombeni. Na wale wazee pia, the two old men who spoke very honorably, walisema tumechoka kuibiwa kila siku, na nyinyi kama mmekuwa mkiibia watu kila siku, hata si tumechoka, hatuwezi kubali hiyo.
Sio wakati wote huwa ni maneno ambayo ni ya kujenga, saa ingine itakuwa ni ya kubomoa. So we must be careful kama viongozi, hasa sisi ambao ni wa siasa. Yale maneno yote yatatoka vinywani vyetu yawe ni mambo ya kuleta watu wetu pamoja, sio kuwatenganisha.
The violence, which was witnessed in the area over the last few weeks, left more than 15 people injured and several cattle stolen.
Maana tumekubaliana kwamba wezi pia lazima wafanye nini? Wakamatwe. Hiyo picha itakuwa ni evidence. Kwa hivyo chukua ng'ombe yako, maana hatuna mtu wa kuchunga ng'ombe kwa police station na kuleta maji huko na chakula, we don't have. Enda chukua ng'ombe yako, lakini wakora bado watatafutwa.
Government officers at the meeting vowed to ensure that all stolen cattle are returned to their owners. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.